Wazazi kutoka eneo la Hindi katika kaunti ya Lamu wameripoti kupungua kwa visa vya mimba na ndoa za mapema, hali ambayo wanasema kwamba ni hatua kubwa katika jitihada za kupigania haki za mtoto wa kike pamoja na kuhimiza usawa wa kijinsia katika eneo hili.
Community ya hapa iko chini, so unapata ya kwamba mzazi hawezi kukimu yale, na wasichana kama watano hivi wanne, hawezi kukimu mahitaji yao yote. Kwa hivyo sasa unapata ya kwamba yule mtoto akija kwa jirani aombe, akikosa atafuata boda. Boda na yeye atampatia ile 50 bob and then atamwambia na ujue utanilipa. Atalipa na nini? Atalipa na kufanya mapenzi.
Kulingana na wazazi hao wakiongozwa na Joyce Oluoch, ushirikiano baina ya serikali, mashirika pamoja na jamii ya eneo hilo umesaidia kudhibiti mimba na ndoa za mapema kupitia utoaji wa hamasa na kuandaa mashindano ya michezo kwa watoto wa kike.
Ukiangalia masaa kama haya ambapo dimba hili linaendelea, haya ni masaa ya jioni ambapo unapatanga msichana anaweza simamishwa barabarani na wale tunaita predators. Akiwa yeye sasa ni kama prey. Msichana ako busy uwanjani. Akitoka uwanjani hana hata nafasi ya kutafuta simu aidha ya dadake achukue achati na mtu. Yeye amechoka, anaoga, analala, anaamka akiwa fresh, anaingia kwa masomo. Kama ana kazi zake pale nyumbani ambazo ni za kusaidia mama, unapata akizifanya aweke ratiba yake ya kazi na mchezo, unapata mwili wake umechoka.
Akizungumza wakati wa michezo hiyo, Jennifer Waridi ambaye ni kiongozi wa vijana nchini na pia mwanaharakati wa kupigania haki za mtoto wa kike, alieleza kuwa michezo hiyo ni hatua njema katika kuwaepusha watoto wa kike na mimba za mapema.
Mtoto wa kike anapokosa kisodo ni kumaanisha ataenda kuomba. Mama asipopata, kama hawana uwezo, kama baba hana, ni kumaanisha huyu mwanamke ataenda kutafuta huko nje. Wapo wengi sana ambao kwamba wanaweza kutoa hizi visodo. Wapo wanaume wako hapo nje, lakini ni lazima atalipia. Analipia vipi? Pengine kwa kuweza kuhakikisha, pengine wanapata, anaanza kujihusisha na mambo ambayo kwamba haifai, ngono za mapema na ambazo kwamba zinahakikisha zinafanya kuwe na mimba za mapema, ambao kwamba msichana anatoka shule ama anazaa kwa mapema, na hivyo ni kumaanisha ndoto zake hazitimii kwa haraka.
Wakati huo huo, wazazi hao wameeleza kuwa umaskini na mila za jadi zinazoshabikia ubabe dume huku zikimgandamiza mtoto wa kike zimekuwa kizuizi kikubwa katika jitihada za kukwamua mtoto wa kike kutoka kwa mikatale ya utumwa, kwa kuwa zimekuwa zikishabikia ndoa za mapema.
Kwa hivyo sasa hawa watoto wakisaidika hivi na wakiingia kwa michezo, pia waendelee kufundishwa, wanakuwa na ule ujuzi wa kujikinga na kuweza kujicontrol wao wenyewe, kwa sababu unapata mambo mengine huwa yanaingia kwa sababu ya watu kukosa elimu. Sasa hao watoto wakielimishwa jinsi ya kujikinga, waelimishwe jinsi ya kujicontrol wao wenyewe, jinsi wanavyoweza kujilinda wao wenyewe, unapata ya kwamba ndoa za mapema, mimba za mapema, kufanya mapenzi mapema, hayo mambo yote yanapungua. Na yamepungua kwa rate kubwa kwa sababu yalikuwa kwa wingi sana from 2018, 2017.
Kwa upande wake, msaidizi wa kamishna wa wadi hiyo ametoa wito kwa wazazi wa eneo hilo kuendelea kushirikiana na serikali pamoja na mashirika katika kupigana vita dhidi ya mimba za mapema na ndoa za mapema katika eneo hilo.
Wito wangu pia sana ni kuambia wale wazazi umuhimu wa mtoto wa kike. Tumejaribu sana kufanya hizo baraza na wao wengi, tumejaribu kuhamasisha hao kuambia umuhimu wa kusomesha mtoto wa kike. Ukiangalia rate ya girls to boys kwa Hindi ward, watoto wa kike wako wengi, na tukiendelea hivyo na pia wazazi wakijua umuhimu, watoto wa kike pia watafaidika sana. Though kuna changamoto unapata pia, we have some, I think culture ya some people huku wajaona umuhimu sana ya mtoto wa kike. So tunajaribu kuambia mtoto wa kike si lazima tu akae nyumbani, pia anaweza saidia akienda shule. Na kuna hii nini ya program ya serikali tumeanzisha ya tunaita 100% transition. So tumekuwa tukienda nyumba kwa nyumba, especially tukiangalia mtoto wa kike asibaki nyumbani.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Lamu.